Mpendwa mtazamaji, ninachukua nafasi hii kukukaribisha katika sala ya asubuhi siku ya leo, ikiwa ni siku yetu ya Jumatano. Nikushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia sala hii ya asubuhi kwenye kila siku katika wiki mahali hapa katika channel yetu hii ya Fellowship TV. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwamba umetulinda toka tulipolala usiku wa jana, umetupigania, umetusaidia. Yawezekana kulikuwa na hatari mbalimbali ambazo mwovu adui shetani alizituma kwetu, lakini Bwana ulikuwa mlinzi wetu, ukatusaidia. Kama Mungu ungalituonyesha mabaya ambayo maadui zetu, mabaya ambayo shetani aliyapanga usiku, basi tungalishangaa sana kuiona asubuhi ya leo. Lakini tunakushukuru kwa sababu siku zote haujawahi kutuacha. Tunakutukuza sana tunapoiona asubuhi hii njema, tunakutukuza kwa sababu tunaamini ni neema yako iliyotusaidia kuona siku mpya katika maisha yetu. Tunapoenda kutafakari neno lako, tunaomba sana uwe pamoja nasi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpendwa mtazamaji ambaye umeungana pamoja nami katika sala hii ya asubuhi, neno ambalo litatuongoza katika sala hii ya asubuhi ni Zaburi ile ya 37 mstari wa 5 hadi ule mstari wa 6. Zaburi ya 37 mstari wa 5 hadi ule mstari wa 6, ambapo neno la Mungu lasema: umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, katika Zaburi hii ya 37 inaongozwa na kichwa kinachosema himizo za kuwa na uvumilivu na imani. Na Mfalme Daudi anatuonyesha namna ambavyo mtu katika maisha yake anavyopaswa kumtumaini Bwana siku zote katika maisha yake. Na hii haijalishi mtu huyo anapita katika maeneo gani magumu, anakutana na changamoto gani katika maisha yake, anakutana na vitu vingapi kwenye maisha yake ambavyo vitu hivyo vingine vimelenga kumkatisha tamaa katika maisha yake, lakini mtu anapaswa kuendelea kumtumaini Bwana katika maisha yake. Na mimi nimelichagua neno hili unapoanza siku mpya, siku ya Jumatano, kama ambavyo Mfalme Daudi anavyotoa wito wa mtu kumkabidhi Bwana njia zake, kumkabidhi Bwana njia zake. Kwa nini umkabidhi Bwana njia zako asubuhi ya leo? Kwa nini kuna umuhimu mtu anapoanza siku mpya anapaswa amkabidhi Mungu njia zake? Kwa nini ni muhimu? Jambo la kwanza, kumkabidhi Bwana njia zako ni muhimu sana, kwa sababu unapomkabidhi Bwana njia zako unaweka urahisi katika mambo yako katika siku mpya ambayo imeanza. Unaweka urahisi kila mahali utakapopita, kila jambo utakalolifanya, maana yake panakuwa na kibali cha Mungu, kunakuwa na urahisi wa mambo. Usipomkabidhi Bwana njia zako, maana yake kuna mambo utayahitaji kuyafanya katika siku hiyo na hayatafanikiwa kwa sababu hayana uwepo wa Mungu hayo mambo ambayo unayafanya. Lakini unapomkabidhi Bwana, Bwana anakulinda, Bwana anakutetea, Bwana anakupigania. Maana yake nini? Kama kuna mahali popote ambapo kuna hatari, Bwana anakutangulia na anakuvusha na anakukingia na hatari hizo katika maisha yako. Yawezekana kuna mabaya ambayo adui ameyapanga katika siku mpya hii ya leo, lakini unapomkabidhi Bwana njia yako, unaruhusu Mungu kuweza kulinda njia zako, kuweza kukulinda katika siku mpya ambayo umeipokea katika maisha yako. Lakini jambo lingine, unapomkabidhi Bwana njia zako na unapomtumaini, Maana yake unakubali kumruhusu Mungu aweze kufanya vitu katika maisha yako. Na ndio maana hapa anasema umtumaini naye atafanya. Una vitu vingapi unavitamani viweze kutokea katika siku ya leo, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye masomo yako? Jambo ni moja tu, mkabidhi Bwana njia zako. Alafu kisha mkabidhi, mtumaini. Mkabidhi Bwana kwamba Bwana, ninakukabidhi biashara yangu siku ya leo. Bwana, ninakukabidhi kazi yangu siku ya leo. Ninakukabidhi masomo yangu siku ya leo. Alafu mtumaini ya kwamba uliyemkabidhi anaweza kufanya. Unapofanya mambo haya mawili, unapokabidhi Bwana njia zako, unapomtumaini Bwana katika maisha yako, katika siku mpya iliyoanza, siku ya Jumatano, utaona Bwana akifanya. Nami ninakuombea katika siku hii ya Jumatano, Mungu afanye makuu katika maisha yako. Bwana afanye kwenye biashara yako, Bwana afanye kwenye kazi yako, Bwana afanye kwenye ndoa yako, Bwana afanye kwenye masomo yako. Wewe ambaye unasoma, inawezekana majira haya unajiandaa kwenda shuleni, unajiandaa kwenda chuoni, Bwana afanye katika maisha yako. Pokea baraka za Bwana wewe ambaye umeanza siku mpya na Bwana mahali hapa kwa kulisikiliza neno hili. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Ukawe na siku njema sana leo hii. Nimekwisha kuombea mahali hapa mambo yako na mipango yako yote, na neno hili limehitimisha. Unapomkabidhi Bwana na unapomtumaini Bwana, Bwana akufanyie yale yote ambayo unayahitaji katika siku ya leo. Amani ya Yesu iwe pamoja nawe. Amen.